Nimemaliza hilo. Na kijiki na kitambaa.
Ama kweli Mungu hakupi kilema akakukosesha mwendo. Inagonga nyoyo pale unapokutana na Hasina, mwanamke mwenye umri wa miaka 41. Wengi wetu tumekamilika kimwili, lakini hatupendi kufanya kazi ili tuweze kujipatia mkate wetu wa kila siku. Lakini mwanamke huyu ni mfano wa kuigwa. Licha ya ulemavu wake wa miguu na mikono, ameamua kufanya biashara ya kuuza maembe, ubuyu, ndizi, karanga, pipi na kushona magunia. Hasina Beno Haule alizaliwa na ulemavu wa miguu na mikono na ana mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 4. Alijifungua mtoto buheri wa afya.
Nilikuwa nakaa na familia yangu mwenyewe vizuri hivyo hivyo. Baada ya kufa mama yangu nikawa na mara huku mara kule mara huku mwenyewe nikawa naenda huku. Nikasema nitahangaika hivi mpaka lini? Kuhangaika huku mara huku. Nikaamua mwenyewe kujitafutia maisha yangu. Nikawa nasema kwa ulemavu si kigezo tu, lakini mnaojua Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi. Nikawa mwenyewe najishughulisha, mara niende umoja walemavu nikachukue mkopo, nafanya vibiashara zangu mwenyewe. Mkopo na wao wakawa wananishughulikia vizuri. Mwisho nikachukua, dakika ya mwisho nikachukua mkopo kama 300,000, nikawa mwenyewe najishughulisha, biashara ikawa inaenda vizuri. Matokeo yake baadaye nikakwama, mwisho na kodi ikawa nashinda. Nikaenda kumlalamikia dada yangu, dada yangu akasema basi hiyo isiwe tatizo. Nikamwambia mpaka sasa hivi na umoja walemavu siwezi nikaenda kwa sababu nadaiwa, sijui nianzie vipi. Akasema kwa hilo isiwe tatizo, nitakuwa niko pamoja nawe, mtoto wa babangu mkubwa na dada zangu wengine na wao ndio hivyo hivyo. Akasema haya. Nikawa na dada yangu akawa ananilipia kodi, nikawa na tatizo wananisaidia na mdogo wangu hivyo hivyo kiunyonge unyonge na wao, manake na wao wenyewe wana familia zao. Tena hapo nini mkopo mmoja lemavu ukaona nishinda, kaka nitapeleka siku yote nikipata. Nikawa najishughulisha vibiashara huku nacheza mwenyewe upatu hivyo hivyo, nashughulisha biashara zangu, ubuyu, unga ule wa ubuyu, biashara vyangu vidogo dogo. Nikapata pesa. Nikawa nilipopata pesa nikasema ngoja ninunue nini friji niwe nauza biashara zangu mwenyewe hivyo hivyo, malai nini. Baadaye ile friji likanishinda vile, wateja hawaji, sipati wateja, nikaacha kama ilivyo. Nikasema haina maana. Kaka nikawa nafikiri mwenyewe kwa akili yangu, nikawa nafikiri nikasema hali yangu kama hivi nilivyo, wazazi wangu wenyewe maskini na mimi jinsi ilivyo, nitakaa nyumba ya kupanga mpaka lini? Na dadangu naye mwisho, na yeye ana watoto wake, ana familia yake, na yeye mara ana staff kazi, atakuwa yuko nyumbani. Nikasema mimi Mwenyezi Mungu kaninyima miguu na mikono tu kwa rehema zake mwenyewe, lakini akili nayo, ngoja nifanye nichacharike hivyo hivyo mwenye biashara zangu huku nifanye biashara zangu ndio hivyo hivyo, sijui kusema. Nikawa nahangaika hivyo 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 hivyo. Nikawa na vitu chumbani kwangu mwenyewe, nimenunua TV, redio yale makubwa, friji ndio hivyo. Nikasema hivi mimi zitanisaidia nini? Nikawa mwanzo ninavyo vitu hivyo. Nikasema hizi pesa natafuta sasa hivi, nacheza upatu, nikipokea kuna hangaika. Nitafanya nini? Nikanunue kitanda, maana kitanda changu aibu. Nikasema ni hata nikinunua vitu niweke ndani, leo na kesho dada yangu nguvu zikimuishia yule mkubwa, itakuwaje? Nitahangaika na vitu kwenda kwa nani? Kwa familia.
Kila mmoja mwenyewe ana maisha yake, hawanikatazi, lakini na mimi na mtoto wangu mdogo sasa hivi ana miaka 4. Kasema ni upige moyo wangu konde huku, nimuombe Mwenyezi Mungu anisaidie hivyo hivyo. Kasema hata ngoja nihangaike. Nikawa mwenyewe nikapokea pesa zangu za upatu, nikasema ngoja niuze na vitu vyangu vingine vya ndani. Nikauza vitu vyangu vyote vile vya maana, TV nini nini nini. Nikatafuta nikachanga changa. Nikasema ngoja nikanue kiwanja. Nikaenda zangu kununua kule kiwanja, nikaongea na mwenye anauza kiwanja. Nikamwambia niuzie kiwanja, kwani una bei gani? Kwa mwanzo nilikuwa na 800,000, pesa zangu hazijatimia. Akasema kiwanja kinauzwa 2,300,000. Nikasema basi mimi naomba unisaidie. Hai, siwezi nikakusaidia. Hivyo hivyo, manake sasa hivi havina bei. Kwa hiyo mie tena hapo nikasema basi nitakuja siku nyingine, ngoja nikahangaike. Kabla hivyo sijaondoka, nikamwambia tena nikileta nusu kama 1,000,000 utakubali? Nitakubali. Haya. Nikapeleka, nikarudi, nikahangaika, nikahangaika, nikaenda kumlalamikia yule dadangu ananilipia kodi. Nikamwambia basi mimi nitakusaidia kidogo hizi hapa, maana sasa hivi hali ngumu. Haya, akanipa. Alivyonisaidia, nikawa na 1,000,000. Nikaenda kumpelekea ule mwenye kiwanja, mwenye nishakiwekesha, nishampa pesa nusu, nyingine akawa ananiambia ukipata nusu nusu hivyo hivyo uwe unaniletea. Nikamwambia haya, ndo niko kuhangaika.
Hasina Beno Haule alibadili dini kutoka Ukristo na kuingia Uislamu. Vilevile Hasina katika tamasha la mwanamke Chakarika lililofanyika Zanzibar tarehe 14 Novemba, Hasina alikuwa miongoni mwa wanawake waliopokea vyeti, naye alikuwepo. Yote kwa sababu ya juhudi zake. Kipi ulichojifunza kutoka kwenye maisha ya Hasina? Toa maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.